Hii ni sehemu ya 12 ya mpango maalumu msimu wa 4. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ya 11 pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo Bwana Matayo Mulumbi na Papi Gosugosu walikuwa wameshafanikiwa kuwapata Loksa pamoja na wanajeshi wenzake wale 10 ambao sisi tunajua kwamba ndio waliookoa kina Matayo Mulumbi kutoka kule Santo Gomeo wakiwa wanashirikiana na makomando wengine kutoka Tanzania. Sasa leo inakuwa vipi wawe ni watu wabaya? Walikuwa na misheni gani hapa nchini? Matayo alikuwa amerudi tena kule kwenye hospitali ya jeshi kwa Dala Mkutwe ili kusudi kuweza kuelezwa kwa nini alikuwa amesema kwamba kina Loksa walikuwa ni watu wabaya. Karibu sana katika sehemu hii ya 12. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Na dhumuni la kuja mimi hapa Dala muda huu ni kukupatia taarifa kwamba tayari Loksa pamoja na wenzake wote wako kwenye mikono yetu. Nimetekeleza kile ambacho aliniambia nikifanye. Kwa hivyo naomba sasa nieleze Loksa ni nani na ni kwa nini ukasisitiza kwamba Loksa na wenzake walikuwa ni watu hatari. Matayo aliuliza vile swali. Dala alifumba macho kwa dakika moja alafu akafumbua na kumtazama Bwana Matayo. Nitakueleza kila kitu Matayo, alizungumza pale Dala na kisha kunyamaza kidogo. Kabla hajaingia jeshini, Loksa alikuwa anafanya kazi ya kuosha magari tu. Kazi hiyo ndiyo ambayo ilimkutanisha na marehemu Rais Kasiri ambaye kwa wakati huo alikuwa jeshini. Rais alitokea kumpenda sana Loksa kutokana na kwamba alikuwa na kijana mwenye nidhamu na mchapaji wa kazi. Kwa hivyo akamchukua na kisha kuwa dereva wa familia yake. Baadaye rais akamwingiza jeshini Loksa. Jeshi likafanya uasi na kuipindua serikali na kisha Kasiri akawa rais. Hapo ndipo sasa alipoanza kumpandisha vyeo Loksa mpaka kufika cheo cha luteni jenerali. Dala alikuwa ameanza kusimulia mkasa mzima wa kwa nini Loksa alikuwa anamuita ni mtu hatari. Alinyamaza kidogo na kisha aliendelea. Mara baada ya kutoa uongozi, Rais Kasiri alikata kabisa mahusiano ya kimataifa karibu mataifa yote na kulifanya taifa la Santo Gomeo liwe ni taifa ambalo halina kabisa mahusiano ya kibalozi na mataifa mengine ya duniani isipokuwa taifa moja tu la China. Basi ni kwa sababu ya urafiki wa Santo Gomeo pamoja na China ndipo sasa jeshi la China lilikuwa linatoa ufadhili wa mafunzo ya kijeshi kwa wanajeshi wa Santo Gomeo. Miezi mitatu kabla ya mapinduzi, Luteni Jenerali Loksa alikwenda nchini China kwa ajili ya mafunzo. Nikaambiwa kwamba Loksa amekwenda China kwa mpango maalum. Nikamweleza rais, lakini alipuuza kabisa taarifa hiyo mpaka pale alipokuja kutokea mapinduzi. Mimi nikiwa kwenye maficho mara baada ya mapinduzi kutokea, nikajulishwa tena kwamba Loksa ndiye ambaye ameratibu mapinduzi yale mpaka Rais Hamari Kasiri amepinduliwa. Loksa ndiye aliyeendesha mapinduzi ya Rais Kasiri. Matayo akajikuta alikuwa anashangaa kweli kweli. Ndio hivyo Matayo, una ushahidi gani kwamba Loksa ndiye ambaye ameratibu mapinduzi yale? Mtu ambaye alinipatia taarifa hiyo ni mkuu wa ujasusi wa Santo Gomeo, na ndiye mimi aliyenisaidia katika mpango wangu wa kutoroka, lakini sikufanikiwa kabisa kutoroka. Nikakamatwa na kutupwa ndani ya lile shimo la kifo. Mkuu wa ujasusi yeye alipigwa risasi mbele yangu kabisa na kisha alikufa. Mimi nikaendelea kuteswa tu ili kusudi niwaambie kile ambacho nilielezwa na mkuu wa ujasusi, lakini pamoja na mateso yote niliyopata sikukubali kabisa kuzungumza chochote. Ilibaki tu kwa siri yangu mpaka hivi sasa napokueleza wewe. Nilishangaa sana kusikia kwamba eti Loksa pamoja na wenzake wamekuja hapa Tanzania. Ndio maana nikajua kabisa kwamba aidha wanataka kuniua mimi ama Zefa, na ndio maana nikakwambia kwamba wanatakiwa kutafutwa haraka sana. Nashukuru sana kama nasema kwamba umefanikiwa kuwapata. Alikuwa anazungumza vile tu mwanamama huyu Dala Mkutwe. Matayo alivuta pumzi ndefu akamtazama Dala kwa makini mkubwa kweli kweli. Matayo, unaniamini hiki ambacho ninakwambia? Lakini mimi nakuamini ndio Dala.
Lakini bado niko na maswali mengi tunajiuliza kufuatia haya yote ambayo umenieleza hapa. Kwa sababu mimi pamoja na Rais Kasiri pamoja na jamaa mwingine Profesa Jemnusi tulikuwa tumetupwa mle ndani ya shimo la kifo ili kusudi tufe kule Santo Gomeo. Na usiku wa siku ile mlango ulifunguliwa, akaingia mtu na kuangusha kurunzi ndani ya shimo pamoja na fuko kubwa ambalo ndani yake kulikuwa na chakula, vinywaji, madawa pamoja na simu. Na vitu hivyo vyote vilikuwa vimetoka kwa Luteni Jenerali Loksa. Na akaambatanisha kabisa na ujumbe kwa rais kwamba yeye na wenzake wanafanya mpango wa kumkomboa kutoka kwenye shimo la kifo. Na mimi ndio nilifanikiwa kutumia simu hiyo kuwapigia nyumbani, na mpango wa kutukomboa ukafanywa na huko Loksa na wenzake wakitoa ushirikiano mkubwa sana mpaka misheni ile ikafanikiwa kabisa na sisi kurejea nyumbani tukiwa hai. Na kwa sababu waliwasaliti wenzao kule Santo Gomeo, wakaomba kwamba tuongozane na kikosi cha makomando wetu kuja Tanzania na kuomba hifadhi. Na kwa sababu bila wao sisi na wazi kabisa tungefia ndani ya shimo, manake walituokoa ndani ya shimo la kifo katika ile misheni. Rais hakusita kukubali ombi lao na wakaja Tanzania kuwapatia hifadhi. Sasa Dala, leo unaponiambia kwamba Loksa huyu ndiye ambaye aliratibu mapinduzi ya kumwondoa kabisa madarakani Rais Kasiri, inanipatia ugumu kidogo kuamini jambo kama hilo. Alikuwa anazungumza pale Bwana Matayo. Matayo, mimi naomba niamini kabisa kile ambacho nakwambia. Kusema kweli kabisa, Loksa ni mtu mbaya sana. Loksa ni sawa na nyoka mwenye sumu. Nina uhakika mkubwa kabisa kwamba ndiye ameratibu mapinduzi ya kumtoa Rais Kasiri madarakani. Dala, mimi naamini kabisa kwamba hata ungekuwa ni mimi hapa, ungekuwa na wakati mgumu sana kuamini kile ambacho unaniambia. Inaniwia ugumu kweli kweli kuamini kwa sababu Loksa ameshiriki kikamilifu kabisa katika zoezi la uokozi wa sisi wenyewe. Na ni wazi kabisa kwamba kama sio yeye, basi hivi sasa sisi sote tungekuwa tumefia kwenye shimo la kifo. Yeye ndio ameokoa maisha yangu mimi, Dala. Kwa hivyo nakuwa napata ukakasi kuamini hayo maelezo yako. Matayo, naomba niamini kile ambacho ninakwambia. Loksa ndio ameshiriki katika mpango wa mapinduzi kule Santo Gomeo. Sasa kama ndio ameratibu mapinduzi kule Santo Gomeo, ni kwa nini akakimbia nchini kwao na kuja kuomba hifadhi hapa Tanzania, wakati yeye ndio amekuwa ni kiongozi wa kumpindua Rais Kasiri? Kusema kweli kabisa Matayo, hilo swali sina majibu yake. Lakini kile ambacho mimi najua ni kwamba Loksa sio mtu mzuri hata kidogo. Nilikwambia kwamba kuna mtu aliniambia siri miezi mitatu kabla ya mapinduzi kwamba Loksa amekwenda China kwa mpango maalum, na baadaye tena ndio nikaja kujulishwa kwamba yeye ndio alishiriki kwenye mpango wa mapinduzi. Na kama angekuwepo mkuu wa ujasusi ambaye walimuua, angeweza kukueleza kwa undani zaidi kile ambacho anakijua kuhusu Loksa. Hasa kama alikwenda China kwa mpango maalum na baadaye akaja kufanyika mapinduzi. Je, China wanahusika pia katika mapinduzi ya Santo Gomeo ama? Matayo, mimi nilikuwa najaribu kukueleza tu kile ambacho nakijua. Na kwa kuwa tayari mnaye Loksa, naomba mtumie njia zenu ambazo mnajua kumhoji na kujua ukweli wote. Naamini yeye ndio anayo majibu yote ya maswali ambayo unajiuliza wewe. Lakini pia Dala, kabla ya kumhoji Loksa, nilikuwa nahitaji kwanza kufahamu kila kitu kutokea kwako, kwa sababu wewe ndiye ambaye ulinipatia maelekezo kwamba nimtafute Loksa pamoja na wenzake kwa gharama zozote zile. Kwa hivyo naomba nieleze kila kitu na unifanye niamini kwamba Loksa kweli ni mtu hatari. Vinginevyo sintokuwa na namna nyingine zaidi ya kumwachia huru tu. Na kama kuna kitu ambacho nakijua kuhusu Loksa nieleze bila kunificha. Wewe nieleze kila kitu tu. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Tafadhali sana Matayo, usijaribu kabisa kumwachia Loksa mpaka pale utakapokuwa umepata majibu kutoka kwake kuhusu hayo yote ambayo nimekueleza. Dala alikuwa anazungumza vile kwa msisitizo mkubwa kweli kweli. Dala, nakuomba kwa mara nyingine tena unieleze kila kitu ambacho nakijua kuhusu Loksa. Nataka nimjue vyema Loksa ni mtu wa aina gani kabla sijamhoji. Kikubwa zaidi nataka kufahamu kuhusu hichi ambacho umeniambia kwamba eti alishiriki katika mpango wa mapinduzi, wakati mimi nilikuwa najua kabisa kwamba Loksa ndiye kiongozi wa wanajeshi watiifu kabisa wa marehemu Rais Kasiri. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Dala alifikiria kwa muda alafu alizungumza. Yule mkuu wa ujasusi aliyeuawa alishawahi kuniambia kwamba China sio marafiki wazuri kabisa kuwa nao.
Akanitaka nimpatie angalizo Rais Kasiri awe makini sana katika mashirikiano yake na nchi ya China. Na kwa mdomo wake kabisa aliniambia kwamba kuna mambo ambayo anayafanyia kazi kuhusu China, na pale ambapo atafanikiwa kukamilisha uchunguzi wake basi atayafikisha kwa rais. Na baadaye akanitaka nimwambie rais awe makini sana na mpango wa kupeleka wanajeshi mafunzoni nchini China. Na alikwenda mbali zaidi na kunitaka nimpatie angalizo rais kuhusu Loksa. Na kwa kuwa Rais Kasiri alikuwa anampenda sana Loksa kwa sababu alimtoa chini kabisa na alikuwa anamwamini, alikuwa anapuuza tu taarifa hizo ambazo alikuwa anapewa. Na miezi mitatu baadaye mapinduzi yalifanyika na Loksa alikuwa ndiye mratibu mkuu kwenye mapinduzi hayo. Hapa ndipo Dala mimi nataka nijue ni namna gani aliweza kuratibu mapinduzi kama hayo. Kusema kweli kabisa sina taarifa ya kina zaidi, lakini alichoniambia mkuu wa ujasusi ni hayo ambayo nimekueleza kwamba Loksa anahusika katika mpango wa mapinduzi basi. Na ni kwa nini ulitaka nimlinde Zefa dhidi ya Loksa? Awali nilikwambia kwamba Kasiri alikuwa anamuandaa Zefa kuongoza nchi na ndio maana alimuingiza katika ujasusi ili kusudi aanze kujua masuala mengi kuhusu usalama. Lakini pia alimpeleka katika vyuo mbalimbali kusomea masuala ya kiuongozi. Alikuwa anafanya maandalizi hayo bila kumfahamisha Zefa mwenyewe. Lakini mimi alikuwa ananiambia mipango yake kwamba siku moja lazima Zefa aje kuwa mtawala wa Santo Gomeo. Utawala uliomtangulia Rais Kasiri ulitengeneza kiwanda cha kuzalisha gesi ya sumu ambayo ilikuwa inatakiwa kutumika katika mpango mkubwa wa mauaji ya kabila moja miongoni mwa makabila matatu makubwa nchini Santo Gomeo. Mpango huo ulikuwa unafadhiliwa kwa siri na serikali ya China, na ndio maana yule mkuu wa ujasusi alitoa angalizo kwamba China sio marafiki wazuri hata kidogo. Inasemekana kwamba China walimsaidia Rais Kasiri kuingia madarakani mara baada ya kutokea kutoelewana na uongozi uliopita. Inasemekana kwamba walishindwa kabisa kuelewana na watawala wa kijeshi kuhusu masuala fulani fulani ambayo yanahusu masuala ya pande zote mbili. Watawala wa kijeshi waliopita walikuwa wanataka kukata mahusiano na China na ili wajiunge na Marekani. Sasa China walipogundua kwamba watawala wa Santo Gomeo walikuwa na mpango wa kukata mahusiano nao, ndipo sasa waliratibu yakafanyika mapinduzi na Rais Kasiri akaingia madarakani. Mara baada ya Rais Kasiri kuwa rais, China walitoa sharti la kuendelea na ule mradi wa kutengeneza gesi ya sumu. Rais Kasiri hakuwa tayari kabisa kwa mradi ule uweze kuendelea. Na miaka miwili mbele kiwanda hicho kikalipuliwa na watu wote waliokuwa wanafanya kazi katika kiwanda hicho walipoteza maisha, wakiwemo pia raia 50 kutokea China. Uchunguzi kubaini chanzo cha mlipuko huo ulifanyika, lakini hakukutolewa kabisa majibu ya moja kwa moja kwamba ni nani hasa alikuwa anahusika katika tukio hilo. Lakini taarifa za siri zinasema kwamba Zefa Kasiri alionekana kiwandani hapo muda mfupi kabla mlipuko kutokea. Kwa hivyo ikamlazimu Rais Kasiri kumwondoa kabisa Santo Gomeo Zefa na kumpeleka mafichoni huko Afrika Kusini. Hapo sasa Dala, unamaanisha kwamba Zefa Kasiri ndio alishiriki kulipua kiwanda hicho cha kutengeneza gesi ya sumu? Matayo aliuliza pale swali. Ndio, Zefa Kasiri ndio aliongoza timu ya majasusi 6 kulipua kiwanda kile, lakini majasusi hao wote 6 wamekwisha potea kwa wakati tofauti tofauti. Zefa ndio pekee aliyebakia na akapelekwa Afrika Kusini ambako alibadilisha jina na kuanza kutumia jina jingine akijiita Gugu. Hapo sasa kidogo Dala nimeshaanza kupata picha, kwa sababu hata mimi nilipofahamiana kwa mara ya kwanza kabisa na Zefa akanitaka nisitamke jina lake la Zefa, bali alisema kwamba anaitwa Gugu. Sasa nimeshaanza kuelewa ni kwa nini akanitaka nisitumie jina lake halisi. Endelea tafadhali. Sasa pamoja na kumhamishia Zefa Afrika Kusini, lakini bado China waligundua siri hiyo, wakatengeneza mpango wa kumuua kabisa Zefa kwa sababu yeye ndiye ambaye aliongoza mpango wa kulipua kiwanda chao cha kutengeneza sumu ambacho Wachina walikuwa wamejenga nchini Santo Gomeo kwa mipango yao maalum. Kwa bahati mbaya mpango huo uligundulika, ndio maana baba yake alimwekea ulinzi mkali sana kuhakikisha kwamba binti yake anakuwa salama muda wote. Na kwa kuwa Loksa alikuwa na mashirikiano na China, nina uhakika kabisa kwamba lengo lake jingine la kuja Tanzania ilikuwa ni kumuua kabisa Zefa. Yule binti anazo siri nyingi sana za Santo Gomeo kuliko mtu mwingine yeyote, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anaaminiwa mno na baba yake. Dala, maelezo yako marefu yanaonyesha kabisa kwamba China wanahusika katika mapinduzi yaliyofanyika Santo Gomeo.
Lakini naomba nikupatie picha kidogo kuhusiana na kile ambacho sisi tunakijua kuhusiana na mapinduzi ya Santo Gomeo. Halafu sasa tutajaribu kuunganisha doti na haya maelezo yako ambayo umenipatia leo. Inawezekana tukapata picha pana kidogo. Matayo alizungumza pale na kisha kuanza kumweleza Dala kuhusu Profesa James Jackson, kuhusu Pentagoni na hadi vile ambavyo alikutana na Zefa pia. Wakati mipango yote ya kuingia Santo Gomeo ikiwa imeshakamilika, ndio tukapata taarifa kwamba mapinduzi yamefanyika na Rais Kasiri ameondolewa kabisa madarakani. Nilihisi kuchanganyikiwa kusema ukweli, kwa sababu Rais Kasiri tayari alikuwa anajua kuhusu mimi kwenda Santo Gomeo, lakini hakujua kabisa kama nilikuwa nakwenda kumtafuta Profesa James Jackson. Pentagon waliweza kulijua hilo kwamba nilikuwa nakwenda Santo Gomeo, na ndio maana wakaamua kufanya mapinduzi ili kusudi mimi nisiingie kabisa Santo Gomeo. Lakini pamoja na mapinduzi kufanyika, bado sikuwa nimekata tamaa kabisa. Niliendelea tu na mpango wangu mpaka nilipoingia Santo Gomeo. Alikuwa anazungumza pale Matayo na kisha kuendelea tu kumweleza Dala Mkuto namna vile ambavyo alivyokamatwa mara baada ya kuingia tu Santo Gomeo, mateso waliopitia na vile namna Luteni Jenerali Lox alivyojitokeza na kupelekea akaweza kukombolewa na kutoka akiwa mzima kabisa. Alimaliza kusimulia kila kitu bwana Matayo. Kusema kweli mimi sikujua kabisa kama kuna mambo makubwa namna hii Matayo. Alizungumza pale Dala mara baada ya kusikiliza kisa na mkasa toka mwanzo kabisa wa Matayo kuondoka Tanzania kuelekea huko Santo Gomeo na baada ya kukombolewa kwa msaada mkubwa kabisa wa Loksa. Kwani Rais Kasiri hajawahi kabisa kukueleza chochote kuhusu Profesa James Jackson? Kusema kweli kabisa Matayo hajawahi kabisa kuniambia chochote rais. Ni mara ya kwanza kabisa mimi namsikia huyo mtu kutokea kwako wewe. Alikuwa anazungumza pale Dala. Kilipita kimya kifupi alafu Matayo alizungumza. Kwa sasa Dala, kile ambacho sisi tunajua mpaka sasa ni kwamba Pentagon ndio walio nyuma ya mapinduzi ya Santo Gomeo. Na lengo lao kubwa la kufanya mapinduzi lilikuwa ni kunizuia mimi nisiweze kabisa kuonana na Profesa James Jackson. Lakini Matayo, mimi kile ambacho niliambiwa na mkuu wa ujasusi ambaye ameuawa ni kwamba China iko nyuma ya mapinduzi ambayo yalifanyika Santo Gomeo, na mwanajeshi mtiifu kabisa wa rais ambaye ni Loksa ndiye aliyetumwa na China kuratibu mapinduzi hayo. Kwa hivyo hapa tunapata mitazamo miwili tofauti. Upi utakuwa ni mtazamo wa kweli? Alikuwa anauliza pale Dala. Nilikwambia mwanzo kwamba Pentagon inaundwa na watu watano. Kiongozi wa kundi hilo anaitwa Peng Li ambaye ni raia wa China. Na huyo katika mgawanyo wa maeneo ambayo wanatawala, anatawala bara zima la Afrika na baadhi ya eneo la bara la Asia. Kwa hivyo kama China watakuwa wanahusika katika mapinduzi ya Santo Gomeo, basi itakuwa ni kwa maelekezo ya huyu jamaa ambaye ni mkuu wa Pentagon. Na Loksa kama ni kweli kabisa aliratibu mapinduzi hayo, atakuwa alifanya hivyo kwa maelekezo ya Pentagon pia. Na kama pia amekuja hapa Tanzania, lazima anaendelea kuishi kwa maelekezo ya Pentagon vile vile. Matayo alikuwa anazungumza vile. Kama sasa ni Pentagon wako nyuma ya mapinduzi yale ya Santo Gomeo, basi ni kwamba tayari wameshaingia nchini kwetu. Na ndio maana nilikuomba mtusaidie sana tuweze kuikomboa nchi yetu. Hao ambao wanajiita watawala wa dunia ni wanyonyaji wakubwa sana Matayo. Watavuna kila kitu kule Santo Gomeo na kutuachia nchi yetu ikiwa masikini kabisa. Alikuwa anazungumza pale Dala. Lakini pia kuna jambo jingine hapa ambalo sina hakika kama tayari unalijua Dala. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Jambo gani hilo Matayo? Rais wetu amefariki dunia. Alizungumza pale Matayo, na mshtuko mkubwa ulionyeshwa katika uso wa Dala. Rais gani ambaye unazungumzia Matayo? Ni rais wa Tanzania Dala. Mungu wangu. Kilipita kimya cha sekunde chache na kisha Dala kauliza, amefariki lini? Ni jana usiku. Kusema kweli nimeishiwa nguvu kabisa. Na sababu ya kifo ni ipi? Ameuawa au ni ugonjwa tu? Dala, kutakuwa na mabadiliko ya uongozi hapa nchini. Kwa hivyo mambo yanaweza kwenda tofauti kidogo na matarajio yako. Kila rais anaingia madarakani huwa anakuja na mtazamo wake na sera zake. Hilo unajua nafikiri. Kwa hivyo hatujui kabisa rais mpya atakayeapishwa kesho kama ataendeleza misimamo kama ya mtangulizi wake au atakuwa na misimamo yake mwenyewe. Lakini kitu ambacho nakuahidi ni kwamba vyovyote vile ambavyo itakuwa, mapambano ya kuikomboa Santo Gomeo na bara zima la Afrika dhidi ya mabeberu lazima yataendelea. Hatutawaacha kabisa wa watu wachache waendelee kututawala hata mara moja. Tutapambana kwa jasho na damu, na ni sisi ama wao. Lazima mmoja wetu kati ya sisi ama wao aibuke mshindi. Alikuwa anazungumza vile Matayo. Matayo, hao jamani mijitu yenye nguvu kubwa sana. Yaani kama wameweza kuwashika mpaka viongozi wa mataifa makubwa duniani kama vile Marekani na kwingineko, sisi wachache ambao tunatoka huku tu Afrika tutaweza kupambana nao kweli? Ni kweli kabisa hicho ambacho nazungumza Dala. Hawa jamaa wako na nguvu kubwa sana, na ndio maana wanaweza kuitawala dunia yote. Lakini kitu ambacho naweza nikakuhakikishia Dala ni kwamba sisi tutapambana nao hata kwa kutumia mawe. Tunachoendelea kukifanya kwa sasa ni kuifahamu mizizi yao yote walioipenyeza hapa nchini kwetu, na kisha tunaikata mzizi mmoja baada ya mwingine. Tukimaliza sasa tunahamia katika mizizi yao barani Afrika kote. Unadhani kwamba mtafanikiwa kweli kuikata mizizi yao katika bara zima la Afrika, Matayo? Dala aliuliza vile swali. Tumeanza na hapa nyumbani Tanzania. Tunataka kuhakikisha tumeiondoa mizizi yote hapa Tanzania, na kisha tutaangalia kitu gani ambacho tutafanya tena. Najua vita na Pentagon sio vita nyepesi kabisa hata kidogo. Ni vita ngumu sana inayohitaji kujitoa mwanga. Mimi pamoja na wenzangu tumeyatoa maisha yetu kupambana nao hawa jamaa wote kwa kila namna ambapo tutakuwa tunaweza. Inawezekana tusiweze kabisa kushinda vita hii, lakini tutakuwa tumeamsha kitu fulani kwa Watanzania ili kusudi wajue kile ambacho kinaendelea katika nchi yao, na nina uhakika kabisa watasimama imara kabisa kupambana na hawa wote wanyonyaji. Matayo, mimi sitaki kabisa ni kuficha kitu. Matumaini ya kuikomboa Santo Gomeo yametoweka ghafla mara baada ya kusikia kwamba rais wa hapa Tanzania amefariki dunia. Kwa sababu rais wa hapa Tanzania alikuwa ni rais mwenye moyo mzuri sana, inawezekana Afrika nzima. Rais ambaye hapendi kabisa kuona mtu yoyote akiwa anaonewa hata mara moja. Kwa mfano, nilikuwa nategemea kupata nguvu kubwa sana kutokea kwake, ambaye amekuwa ni rais wa mfano barani Afrika. Nilikuwa naamini kabisa kwamba lazima angekubali kusaidia katika kuikomboa nchi yetu ya Santo Gomeo kutoka mikononi mwa hawa mabeberu. Kwa sasa sina hakika kabisa kama kuna sehemu nyingine tunaweza kupata msaada zaidi ya hapa Tanzania tuliokuwa tunautegemea, kwa sababu viongozi wengi katika bara letu la Afrika ni waoga katika kuwakabili mabeberu. Utajiri wote wa nchi yetu unakwenda kupotea kabisa. Rais wetu Kasiri alikuwa na ndoto za kuifanya Santo Gomeo kuwa moja kati ya taifa tajiri kabisa barani Afrika na duniani kote, kwa sababu tuna rasilimali nyingi sana nchini kwetu ambazo zilikuwa zinaliwa tu na mabeberu mwanzo. Lakini sasa naona kwamba ndoto hiyo inakwenda kabisa kupotea, na rasilimali zote nchini kwetu zitaanza kuchukuliwa tu kama watu wanachukua karanga kwenye tenga. Alikuwa anazungumza vile Dala kwa masikitiko makubwa kweli kweli. Usikate tamaa kabisa Dala. Bado tutaendelea tu kutafuta namna gani ya kupambana na hawa wanyonyaji wakubwa kweli kweli wa bara letu la Afrika. Lakini afadhali hata nyinyi Tanzania kwa upande wenu tayari mmekwisha amka na mmeanza kuwakabili hawa jamaa. Maana kule kwa upande wetu sisi hatujui kabisa hata tuanzie wapi. Bado tuko kwenye ndoto tu. Tulioamka usingizini ni wachache sana na hatuna nguvu wala hatujui kabisa tunaanzia wapi. Usijali kabisa Dala, tutasaidiana sisi na nyinyi katika swala hilo pia. Kitu kikubwa ambacho tunakuombea ni kwamba upone tu kwa haraka, na hapa uko sehemu salama kabisa, usio na hofu yoyote ile na usalama wako. Matayo alikuwa anazungumza vile kumwambia Dala, na ukimya mfupi uliopita. Dala, labda pengine kuna kitu kingine chochote ambacho ulikuwa unapenda kuniambia? Matayo aliuliza vile swali. Dala alifumba macho na kisha alizama katika tafakari, alafu alizungumza. Kubwa ambalo nilikuwa nataka nikuambie ni kuhusiana tu na Loxa. Kila kitu ambacho nakifahamu kuhusu yeye nimeshakueleza, na kama nitakumbuka kingine chochote basi nitakufahamisha mapema. Nashukuru sana Dala kwa maelezo yako aliyonipatia kuhusu Loxa. Na nikitoka hapa tunakwenda kumfanyia mahojiano Loxa. Nina uhakika kabisa tutajua mambo mengi zaidi kutokea kwake. Hata hivyo nataka kufahamu jambo moja tu, Loxa na familia?
Loksa na mke wake waliachana muda mrefu. Sababu ya kuachana ni ipi? Ilikuwa tu ni mara baada ya mke wake kuingia katika mahusiano na waziri wa mafuta katika serikali ya Rais Kasiri. Mwanamke huyo pamoja na mpenzi wake walivamiwa na watu wasiojulikana, wakashambuliwa na kisha kuuawa. Hakuna ambaye aliyepatikana kuhusika na mauaji hayo, japo Loksa anatajwa sana kuhusika katika tukio hilo kwa sababu alikuwa anataka kulipa kisasi cha kuchukuliwa mke wake. Sawa, nashukuru sana Dala. Lakini Matayo, endelea tu kumtunza Zefa. Hakikisha anakuwa salama muda wote. Kama nilivyokuambia tu, inawezekana kabisa lengo la Loksa kuja Tanzania ni kumuua kabisa Zefa, kwa sababu watu wa China bado wana kisasi naye. Yeye ndio aliyesimamia kulipua kabisa kiwanda cha kutengeneza sumu kule Santo Gomeo, na kiwanda kilikuwa ni cha watu wa China ambao walikuwa na misheni maalum ya kuteketeza kabila moja kule Santo Gomeo. Usijali kabisa Dala, Zefa yuko katika mikono salama kabisa, wala usihofu. Alizungumza pale Matayo na kisha alimwaga Dala akaondoka zake pale hospitali. Kweli Pentagon wameitawala dunia. Yaani kila mahali ambapo najaribu kugusa tunawakuta wapo. Na maelezo ya Dala yanaonyesha kabisa kwamba hata Loksa naye yuko chini yao Pentagon kabisa. Kinachonijia akilini ni kwa nini Loksa alitusaidia sisi mpaka tukaweza kuokolewa ndani ya ile shimo, na wakati Pentagon hao hao ndio ambao walikuwa wananitafuta mimi kunimaliza. Ni kwa nini aliniokoa? Na amekuja Tanzania kufuata kitu gani? Je, utakuwa ni moja kati ya mkakati wa Pentagoni? Matayo alikuwa anajiuliza vile tu maswali, na huku alikuwa kwenye gari mara baada ya kutoka pale hospitali kuu ya jeshi kuonana na Dala Mkutwe. Alichukua simu yake na kisha kumpigia Ruby. Matayo, vipi habari za muda huu? Salama tu Ruby, kuna chochote ambacho umekipata mpaka sasa? Kwa kweli jamaa wamechanganyikiwa sana Matayo kwa kifo cha Chifu Elawela. Simu ya Dr. Peter toka masaa yote kifo kimetokea haijatulia kabisa mpaka sasa hivi. Amepiga na kupigiwa simu nyingi kweli kweli, na kubwa katika mazungumzo yao ni kuhusu kifo cha Chifu Elawela tu basi muda wote. Watakuwa na kikao saa 3 za usiku wa leo. Wamesisitizana kweli kweli kutokosa kwenye kikao hicho. Nina uhakika kabisa kwamba lazima kuna mambo muhimu wanakwenda kuyajadili kwenye hicho kikao. Sawa, vizuri sana Ruby. Hakikisha unafuatilia kikao hicho kwa karibu kabisa na kunasa kila kitu ambacho atakuwa anazungumza kwenye kikao. Nitafanya hivyo Matayo. Na katika ile kompyuta ya Theobald Kizinga kuna mambo mengi nimeyapata pia. Mipango mingi ya klabu nambari 1 iko ndani ya kompyuta ile na ni mambo makubwa sana kusema kweli Matayo. Alikuwa anazungumza vile Ruby. Basi sawa Ruby, tutakuja kujadiliana kwa pamoja pale ambapo tutakaporejea hapo ofisini. Sasa mimi nimetoka kuzungumza na yule mwanamke Dala Mkutwe huko hospitali. Kuna mambo kadhaa amenieleza kuhusu Loksa, na maelezo aliyonipatia Dala yanaonyesha kabisa kwamba Loksa naye anatumiwa na Pentagon. Loksa yuko Pentagon Matayo? Ya Ruby, inaonekana ni hivyo, na kwa sasa nakwenda kumfanyia mahojiano. Yeye ndiye ambaye atatueleza ukweli wote, yeye ni nani na mipango yake ni ipi. Basi sawa Matayo, mimi nitaendelea kuwafuatilia tu hao jamaa zaidi. Kila kitu ambacho nitakuwa nimekipata basi nitakuwa na kujulisheni. Alizungumza pale Ruby na kisha kukata simu. Matayo alikuwa anaendelea tu na safari kuelekea kule ambako alikuwa amemwacha Papi Gosugosu. Alikuwa anaweka ulinzi kwa wale jamaa wote waliokuwa wanaongozwa na Bwana Loksa. Mara baada ya Bwana Matayo kufika kule ambako alikuwa amemwacha Bwana Papi Gosugosu, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Vipi, kila kitu kiko sawa hapa? Matayo alimuuliza pale Bwana Papi Gosugosu mara baada ya kufika tu pale. Kila kitu kinakwenda vizuri kabisa Matayo, hakuna tatizo lolote lile. Gosugosu alijibu vile. Matayo alimweleza Gosugosu kile ambacho alikuwa amekipata kwa Dala pia. Nilikuwa na mashaka sana na Dala, labda alitakuwa na matatizo ya akili Matayo. Lakini sasa kwa maelezo kama hayo ambayo amekupatia, kwa sasa naanza kupata kitu pia kwenye maelezo yake. Lakini sasa kile ambacho najiuliza Matayo, kama Loksa ametumiwa na Pentagoni, je, amekuja kufuata kitu gani hapa Tanzania? Gosugosu alikuwa anauliza pale swali. Kuna maswali zaidi ya 100 Gosugosu ambayo tunaweza tukajiuliza kuhusu Loksa. Lakini kwa sababu yeye tunaye hapa, basi ni yeye ndiye ambaye ataweza kutupatia majibu yote. Kwa hivyo tusipoteze muda hapa Gosugosu, twende tukaanze kuzungumza naye sasa hivi. Alizungumza vile Matayo na kisha waliondoka na kuelekea kwenye chumba ambacho Loksa alikuwa amemfungia na kisha waliingia. Kata pingu za miguuni. Matayo alieleza vile. Gosugosu alichukua kisu na kisha kumkata pingu za miguuni bwana Loksa. Walimtoa Loksa kwenye kile chumba na kisha kumpeleka kwenye chumba kingine kabisa ambacho hicho kilikuwa na meza pamoja na viti vinne. Kaa chini hapo tafadhali. Matayo alikuwa anamwamuru vile bwana Loksa. Gosugosu alimsaidia akaketi. Ndugu zangu, kwani kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Tumewakosea kitu gani sisi? Loksa alikuwa na hoji vile. Loksa, usiwe na haraka kabisa ya kutaka kujua mambo, sawa? Utajua kila kitu, kila kitu, wala usijali. Matayo alikuwa anazungumza vile. Kwa hivyo hivi ndivyo ambavyo mnawatendea wageni wa nchi yenu na tena waliowafanyia mema, si ndio? Loksa aliuliza vile. Loksa, tafadhali sana. Lakini mimi na wenzangu ni wageni wenu hapa Tanzania, Matayo. Rais wenu Mungu amrehemu ametupokea vizuri kabisa kwa mapenzi makubwa kabisa kutokana na kile ambacho tuliwafanyia kutoka kule Santo Gomeo mkiwa salama. Ametupatia makazi na kututaka tuishi hapa bila hofu yoyote, lakini muda mfupi mara baada ya kufariki mnatuteka nyara tena. Ni kitu gani ambacho mnataka kutokea kwetu? Matayo, mimi pamoja na wenzangu tulifanya kila ambacho tulikuwa tunaweza kuhakikisha tunaokoa wewe kutoka kwenye shimo la kifo ukiwa salama kabisa. Kwa hivyo sasa unataka kusema kwamba haya ndio malipo yake? Alikuwa anazungumza pale tu Loksa kwa sauti ya huzuni kweli kweli. Bwana Papi Gosugosu alimsogelea Loksa na kisha kumkunja kwa nyuma. Alimuinua na kisha kutaka kumuongezea kichwa kingine, lakini Matayo alimzuia. Tayari ameshapokea salamu Gosugosu, na kama ataendelea na jeuri yake ya kutapatapa hapa, basi utamsalimia tena. Matayo alizungumza vile. Kusema kweli siamini kabisa hiki ambacho mnanifanyia Matayo. Loksa alikuwa analalamika kweli kweli. Hiyo ni salamu fupi tu ambayo Bwana Gosugosu amekupatia Bwana Loksa, eh? Bado kuna mambo mengi utayashuhudia hapa leo. Na kama hautakuwa na adabu, basi kuna uwezekano kabisa kwamba usiweze kutoka humu ndani ukiwa hai. Ama kama utatoka basi utakuwa hauna baadhi ya viungo vyako vya mwili. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Tafadhali sana usinitanie Matayo. Hivi ni wewe kweli ambaye unatamka maneno kama hayo leo? Mbona nakuwa kama siamini? Yaani ndani ya muda mfupi tu tayari umeshasahau kila kitu ambacho tulikifanya kwa ajili yako kule Santo Gomeo. Tulikukomboa tukijitolea kabisa maisha yetu, na unadiriki kutufanyia yote haya kweli? Loksa, kuna mambo ambayo sisi tunahitaji kuyafahamu kutokea kwako, kwa hivyo tunahitaji sana ushirikiano wako. Na kama utakubali kushirikiana na sisi na ukatupatia maelezo yale ambayo tunahitaji, basi utakuwa umejiokoa wewe mwenyewe na utaokoa wenzako pia wote ambao umeongozana nao hapa. Lakini kama hautakuwa tayari kabisa kutoa ushirikiano, basi utajiangamiza na kuangamiza wenzako pia. Utawashuhudia wenzako wakitwaliwa uhai mmoja baada ya mwingine, na wewe utakuwa ni mtu wa mwisho kabisa kuchomolewa roho yako. Alikuwa anazungumza vile Matayo. Mimi siamini kabisa hiki ambacho nikishuhudia hapa. Hivi ndivyo ambavyo Tanzania mnawatendea wageni wenu wanapokuja hapa kwenye nchi yenu? Loksa alikuwa anauliza pale swali. Hivi ndivyo tunavyowafanyia watu hatari kwa nchi yetu na bara letu la Afrika pia. Macho ya Roxy alionyesha mshangao kweli kweli mara baada ya kuitwa watu hatari. Watu hatari kwa nchi yenu kivipi Matayo? Mimi pamoja na wenzangu leo ndio wanatuita ni watu hatari kweli? Loksa, kile ambacho tunahitaji kutokea kwenu na hasa kwako wewe na ushirikiano tu basi, kama ambavyo nimekuambia mwanzo. Kuna mambo ambayo tunahitaji kuyajua kutokea kwako, kwa hivyo basi nakuomba sana kwa faida yako pamoja na wenzako tupatie majibu sahihi. Na kama utakuwa ni mbishi na kiburi, basi utasababisha wenzako wote wapate madhara makubwa. Ni kitu gani mtatufanya? Mtatuua Matayo? Hamwezi kabisa kuwa wageni. Hapa mlipo ni sawa ni katikati ya bahari. Hakuna mtu yoyote ambaye atakayeweza kuwasaidia kwa chochote kile. Na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kujua kama mko hapa. Kitu pekee ambacho kitakachokuokoa wewe ni kama utakuwa tayari kutueleza ukweli basi. Alikuwa anazungumza pale Bwana Matayo. Loksa alitafakari kwa sekunde chache alafu akauliza, Ni kitu gani hasa ambacho mnakihitaji kukijua kutokea kwetu? Awali ya yote nataka kwanza utufahamu sisi ni akina nani Bwana Loksa. Mimi naitwa Matayo Mulumbi na ni jasusi. Mwenzangu anaitwa Papi Gosugosu na ni mwanajeshi pia. Sisi wote kwa pamoja tunashirikiana katika kupambana na wale watu hatari kwa nchi yetu ya Tanzania. Mara baada ya kutojua sisi ni akina nani, sasa tuendelee. Alizungumza pale Bwana Matayo na kisha kunyamaza kidogo. Alimtazama Loksa kwa makini alafu akamuuliza swali. Bwana Loksa, ulikuwa wapi siku yalipofanyika mapinduzi ya kijeshi ya kumwondoa kabisa madarakani Rais Kasiri kule Santo Gomeo? Mimi nilikuwa nyumbani pamoja na mke wangu. Mke wako anaitwa nani? Kwa nini unataka kujua jina la mke wangu? Kama kuna jambo nalitaka kutokea kwangu ni hoji mimi, sitaki kabisa umhusishe mke wangu. Alikuwa anazungumza pale Bwana Loksa kwa sauti kali kidogo. Naomba tuzungumze wenyewe tafadhali bila kumhusisha mke wangu. Alizidi kuzungumza pale Bwana Loksa. Kuna ugumu gani Bwana Loksa kutuambia tu kwamba mke wako anaitwa nani? Matayo aliuliza pale swali. Mimi sitaki kabisa kuzungumza kuhusu mke wangu. Umetuambia kwamba siku ya mapinduzi ya Santo Gomeo ulikuwa nyumbani kwako na mke wako, sawa? Na ndio maana tunataka kujua mke wako anaitwa nani, maana umemwingiza mwenyewe kabisa kwenye tukio. Aliuliza pale Bwana Matayo, lakini Loksa alikaa kimya. Gosugosu alimsogelea na kisha kumtandika kofi zito kweli kweli la shingoni. Unapoulizwa swali unajibu haraka. Kiburi hakiwezi kabisa kukusaidia chochote. Vinginevyo utafika mwisho ukiwa umechoka sana. Alizungumza pale Bwana Papi Gosugosu, na pale pale Bwana Loksa akasimama na kugeuka kwa hasira kweli kweli. Na kama mikono isingekuwa imefungwa kwa pingu za plastiki, basi angeweza kurusha ngumi pale pale Bwana Loksa. Loksa, naomba tunakupatia angalizo kwamba hupaswi kuleta ubishi ama kuwa kiburi. Ukifanya hivyo unazidi kujiweka katika hatari zaidi. Jibu kile ambacho naulizwa tena kwa ufasaha. Na kama nilivyokuambia mwanzo tu kwamba sisi ni watu wema tu, lakini ni kama utajibu kila kitu ambacho utakuwa unaulizwa vizuri. Alizungumza pale Matayo. Ni kwa nini sasa mnanipiga mimi? Yaani panya kama huyu hawezi kabisa akanipiga mtu kama mimi. Alikuwa anafoka kweli kweli Bwana Loksa. Mimi unaniita panya Loksa, si ndio? Aliuliza pale Bwana Papi Gosugosu, na tayari mkono wake ulikuwa umekwisha inuka tayari, na kama Matayo asingemzuia na kumtaka avumilie, basi Bwana Loksa angekuwa ameshalamba sakafu kitambo kweli kweli. Loksa, mimi nakuomba kwa mara ya mwisho kabisa kwamba kubali kutoa ushirikiano kwetu bila kuwa na kiburi chochote. Jibu kile ambacho nakuuliza basi kwa usalama wako na mwili wako. Kama kuna mambo mnataka kufahamu kuhusu mimi niulizeni mimi, lakini sio mambo ambayo yanahusiana na mke wangu mimi. Sitaki kabisa kusikia mke wangu akiwa anatajwa hapa. Alikuwa anafoka vile Bwana Loksa. Na mimi sasa nitaanzia hapo hapo Bwana Loksa, mke wako anaitwa nani? Aliuliza pale Matayo. Loksa akainua mikono yake ambayo alikuwa amefungwa na pingu na kuipiga juu ya meza kwa hasira kweli kweli. Nimesema kwamba sitaki kabisa kusikia swali lolote kuhusu mke wangu. Niulizeni maswali ambayo yananihusu mimi na sio kuhusiana na mke wangu, amsikia ama? Matayo, naomba dakika chache nizungumze na yeye jamaa. Tuzungumze kijeshi zaidi, maana ndio njia ambayo anataka kutupeleka. Anahisi sisi hatuwezi kufoka kama yeye. Alizungumza pale Bwana Papi Gosugosu. Subiri kwanza Gosugosu, utapata nafasi ya kuzungumza naye tu muda sio mrefu kutoka sasa. Namtamani kweli kweli huyo mjinga yani. Alizungumza pale Gosugosu. Loksa kwa mara nyingine tena tena kwa ustaarabu kabisa na sauti nzuri kabisa na kuuliza, unasema kwamba ulikuwa nyumbani na mke wako wakati anafanyika mapinduzi ya kijeshi nchini Santo Gomeo. Mke wako anaitwa nani? Nahitaji kumjua. Atakusaidia kitu gani sasa hata kama mtamjua? Nataka nijiridhishe kama ni kweli ulikuwa nyumbani siku hiyo. Hata kama nikukutajia jina la mke wangu utathibitisha vipi? Utampigia simu? Utajua vipi kama kweli nilikuwa nyumbani na mke wangu? Utathibitisha vipi? Nina njia nyingi sana Bwana Loksa. Nina watu ndani ya Santo Gomeo ambao wanaweza kunisaidia kumpata mke wako. Niambie tafadhali, anaitwa nani? Kama unasema kwamba una watu wako Santo Gomeo, ni kwa nini sasa walishindwa kukusaidia kukuokoa katika ile shimo la kifo?
Mpaka sisi tulipojitolea maisha yetu na tulipofanya hivyo, mimi pamoja na wenzangu ambao leo hii umetugeuka na kisha kutushikilia mateka sasa hivi hapa. Loksa, naomba nijibu kwanza swali langu, mke wako anaitwa nani? Alafu tuendelee na mambo mengine kistaarabu kabisa. Siwezi kukutajia jina la mke wangu anaitwa nani. Sioni ni kwa nini nifanye hivyo, siwezi. Hatutaweza kuendelea mbele mpaka utakaponipatia jibu la swali hilo Bwana Loksa. Nyinyi watu kwani mna kitu gani? Ni kwa nini hamtaki kabisa kuniamini mimi? Mnataka taarifa za mke wangu na wahusu kitu gani nyinyi? Loksa alikuwa anazidi kuwa jeuri na mkali. Gosugosu, hebu naomba shughulika naye kidogo. Naona amekuwa jeuri kupitiliza. Alizungumza pale Matayo. Gosugosu alivua shati na fulana na kisha kubaki kifua wazi. Kudadeki. Alimuinua Loksa pale ambapo alikuwa amekaa, lakini bwana Loksa aling'amua mapema kile ambacho bwana Gosugosu alikuwa anataka afanye. Kwa kasi kubwa kweli kweli akamuwahi na kisha kumtandika kichwa ambacho kilifanya Gosugosu apepesuke pembeni pale pale. Loksa akiwa bado tu amefungwa mikono yake, alipanda juu ya kiti na kisha kurukia juu ya meza. Alikuwa mepesi kweli kweli huyu jamaa. Kwa kasi aina yake alizungusha teke zito lililokwenda kumpata Matayo na kumwangusha chini sakafuni kabisa. Gosugosu alichukua kiti na kisha kumpiga nacho bwana Loksa, akakipangua kwa mikono yake licha kwamba ilikuwa imefungwa na pingu vile vile. Huyu jamaa anaonekana ameiva kweli kweli kimapigano eh. Kuja sasa nimeonyesha kwamba mimi ni mwalimu katika mambo kama hayo. Alikuwa anawaza vile tu bwana Matayo. Loksa akiwa ameelekeza macho yake kwa bwana Gosugosu, akajikuta alikuwa anaanguka chini kama furushi la magimbi mara baada ya kupigwa teke zito mbavuni na bwana Matayo. Bwana Loksa alianguka kwa kishindo na kuanza kugugumia tu kwa maumivu makali. Gosugosu alimuwahi na kisha kumtandika teke la tumbo pale pale kabla hajapoa. Mfunge kwanza na miguu kabisa kisha tuanze kushughulika naye, alizungumza vile Matayo. Haraka haraka bwana Papi Gosugosu alichukua kamba na kisha kumfunga miguu kabisa Loksa, na kisha wakamuinua na kumweka mezani. Na kwa nini mnanifanyia ukatili kama huu? Alikuwa anauliza pale Loksa. Gosugosu, jamani, mwanajeshi huyu ana uwezo mkubwa sana kuvumilia mateso. Kwa hivyo haiwezi kabisa kuwa rahisi kumfungua huyo. Tunatakiwa hapa kutumia kila mbinu ambayo tutakayoweza kutumia kuhakikisha kwamba anafunguka kila kitu. Alikuwa anazungumza pale Matayo kumwelekezea Gosugosu, na kwa sababu ilikuwa ni lugha ya Kiswahili, bwana Loksa hakuwa anaelewa kabisa kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa. Hilo lisikupatie shida kabisa Matayo. Atafunguka tu huyo. Na kuomba toke nje tu mara moja, nipatie dakika 2 tu niseme naye kijeshi. Alafu nitakuita tuendelee kumoja vizuri. Alizungumza pale bwana Papi Gosugosu. Matayo alimtazama Gosugosu kwa mashaka kidogo. Niamini Matayo, wewe niachie tu hii kazi, nitamfungua huyu jamaa, ataweza kuzungumza vizuri tu. Hawezi kabisa kanishinda huyu. Naomba dakika 2 tu niweze kuzungumza naye. Sawa, na kuacha naye dakika 10 Gosugosu. Muda huo mbona ni mwingi sana Matayo? Nina uhakika atafunguka hata kabla ya muda huo, yani dakika 2 tu atakubali kuzungumza kila kitu. Lakini huyu jamani, Matayo alikuwa anataka kuzungumza kitu, lakini Gosugosu alimkatisha pale pale. Matayo, niamini kile ambacho nakwambia. Huyu jamaa atazungumza tu, nipe muda huo kidogo tu ambao nimekuomba. Alizungumza pale bwana Papi Gosugosu. Matayo alifungua mlango na kisha kutoka nje. Dakika chache tu baadaye mlango alifunguliwa pale pale na Gosugosu alitoka. Gosugosu, vipi, kuna usalama kweli humo ndani? Matayo aliuliza vile, maana alishangaa kweli kweli. Dakika 2 tu Gosugosu alikuwa ameshatoka tayari nje. Usalama upo Matayo. Huyu jamaa yuko tayari kuzungumza ukweli kwa sasa. Una uhakika Gosugosu? Mbona umetumia dakika 1 tu, umemfanya kitu gani? Yuko tayari kuzungumza, twende tukaendelee kumoja. Alizungumza vile bwana Papi Gosugosu. Wote waliingia ndani ya kile chumba. Loksa alikuwa amelala chini tu katika damu. Ni mzima kweli huyu Gosugosu? Ni mzima Matayo, na yuko tayari kabisa kwa ajili ya kuzungumza. Gosugosu alijibu vile, na huku alikuwa anamuinua bwana Loksa na kumweka kwenye kiti. Sehemu mbalimbali za mwili wake zilikuwa zinavuja damu tu muda wote. Loksa, toka mwanzo nilikuwa nakuomba sana kwa kukuonya kwa sauti nzuri tu kwamba kiburi hakitaweza kukusaidia chochote kile. Na kama ungeamua kutoa ushirikiano kutokea mwanzo kabisa kujibu kile ambacho ulikuwa unaulizwa, usingeweza hata kuguswa na kitu chochote kile.
Hii ni awamu ya kwanza tunakwambia. Na kama utaendelea kuwa mbishi na kuambia kabisa kwamba hali yako itakuwa ni mbaya zaidi. Na kama nilivyokuambia mwanzo tu kwamba unaweza kutoka ukiwa maiti humo ndani. Uko tayari sasa kutupatia taarifa zile ambazo sisi tunahitaji? Hamkupaswa kabisa kuniumiza namna hii. Mimi si hatari kabisa kwa nchi yenu. Nataka kujua kwamba uko tayari kutueleza ukweli ambao sisi tunauhitaji. Ni kitu gani ambacho mnahitaji? Aliuliza vile Loksa kwa sauti ya chini kidogo, na huku alikuwa katika maumivu makali kweli kweli. Mimi naanzia pale pale ambapo nilikuwa nimeishia mwanzo, kwamba ulikuwa wapi siku yalipofanyika mapinduzi ya kijeshi na kumwondoa madarakani Rais Kansiri? Nilikwambia kwamba nilikuwa nyumbani kwangu. Mwanzo ulisema kwamba ulikuwa nyumbani kwako na mke wako, si ndio? Mke wako anaitwa nani? Tunaanzia pale pale tulipoishia. Kwa sasa hivi sina mke. Ni kwa nini ukadanganya mwanzo? Sina mke. Unafahamu chochote kuhusu mapinduzi ya Santo Gomeo? Sifahamu chochote kile. Umeshawahi kusafiri kwenda nje kabisa ya Santo Gomeo? Ndio, nimeshawahi kusafiri. Ulikwenda wapi na kufanya kitu gani Bwana Loksa? Nilikwenda Afrika Kusini na hapa Tanzania pia. Haukutoka nje ya bara la Afrika, si ndio? Aliuliza vile swali Matayo, lakini Loksa alibaki kimya. Na kuuliza swali Bwana Loksa, hujatoka nje ya bara la Afrika? Nilitoka na nilikwenda China. Ni kwa nini hukutaka kusema mapema kwamba ulikwenda China? Aliuliza vile swali Matayo, lakini Loksa hakujibu. China ulikwenda kufanya kitu gani? Nilikwenda kwenye mafunzo tu. Ulikwenda China katika mafunzo gani? Ni katika mafunzo ya kijeshi. Mimi pia Bwana Loksa nimepata mafunzo ya kijeshi nchini China pia. Kwa hivyo navijua karibia vyuo vyote kabisa ambavyo vinatoa mafunzo ya kijeshi nchini humo. Nitajie chuo cha kijeshi ambacho wewe ulikwenda kupata mafunzo. Matayo aliuliza vile swali, lakini Bwana Loksa alibaki kimya. Loksa, nasubiria jibu lako tu. Ni chuo gani cha kijeshi ulichokwenda kupata mafunzo huko China? Hukumbuki jina lake au? Aliuliza pale tena Matayo, lakini Loksa alibaki kimya. Hakuwa na jibu. Loksa, tafadhali naomba jibu swali ambalo umeulizwa kabla ardhi haijageuka na kuwa nyekundu kama damu hapa. Gosugosu alizungumza vile na huku alikuwa na foka na huku alikuwa anachukua kifaa cha kubania vitu vigumu. Loksa, jibu swali langu tafadhali, la sivyo nitamwacha tena ujamaa aendelee kuzungumza nawe vizuri kabisa kijeshi, na atakapomaliza nitaingia mimi mwenyewe, na nakutahadharisha kabisa kwamba usiombe kukutana na mimi, kwa sababu pale ambapo ninapouvua binadamu wangu na kuwa kiumbe mkatili mno. Itumie nafasi hii unayoipata kueleza ukweli wote. Matayo alikuwa anazungumza vile, alinyamaza na huku alikuwa anamtazama Loksa, alafu akauliza, Loksa, naomba funguka, kuwa mwazi tu kwangu. Ni nini ulikwenda kufanya nchini China? Inaonekana kwamba ukwenda kabisa kwa lengo la kujifunza kijeshi kama ambavyo umesema. Aliuliza pale Bwana Matayo. Loksa alimtazama Gosugosu kwa hofu kama vile alikuwa analitazama jicho la kutisha kweli kweli. Loksa, narudia tena kukuweka wazi kabisa kwamba hakuna mtu yoyote ambaye atakayekusaidia wewe na wenzako kuweza kutoka salama humu ndani. Hatima ya maisha yenu wewe pamoja na wenzako wote kwa sasa iko kwenye mikono yetu sisi hapa. Wewe umeashika maisha ya wenzako wote pamoja na maisha yako pia. Kama hautakuwa tayari kutoa ushirikiano kwetu na kujibu maswali yote ambayo nakuuliza, basi tutawaondoa mmoja baada ya mwingine. Nataka uniambie nini hasa kilichokupeleka China? Aliuliza vile tena Matayo, lakini licha ya kutoa maelezo yote kama hayo, Bwana Loksa hakuwa tayari kabisa kutoa jibu. Gosugosu kamlete mwenzake mmoja hapa kusudi aamini kabisa kwamba sisi hatutani kabisa. Alizungumza pale Bwana Matayo. Gosugosu alitoka na mara baada ya muda mfupi akarejea akiwa na jamaa mmoja. Loksa, sasa nataka nikuonyeshe kwamba hatuna utani kabisa. Na kupatia sekunde 15 za kuniambia ukweli. Ni kitu gani ulikwenda kukifanya nchini China? Aliuliza pale Matayo, na huku alikuwa anatazama saa yake ya mkononi. Zimebaki sekunde 4. Alizungumza pale Matayo na kisha kuchukua bastola yake.
Na sekunde 15 zimekwisha. Matayo alizungumza vile kisha kuizinga bastora yake na kisha kutoa risasi na kupita pembeni ya kichwa juu kidogo ya yule jamaa ambaye alikuwa amesimama pamoja na Gosugosu pale, na hakuamini kabisa kile ambacho kilikuwa kimetokea pale. Bwana Loksa, nimepiga risasi pembeni makusudi kabisa ili kusudi nikupatie nafasi ya mwisho kabisa kumwokoa huyu jamaa kwa hapa. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Yule jamaa alimtazama Loksa na kisha alizungumza naye kwa kutumia lugha yao. Walionekana kama walikuwa wanafokia na vile hivi. Akina Matayo nao waliwaacha wazungumze kwa lugha yao kidogo. Mara baada ya muda Loksa akazungumza. Mrudisheni jamaa kule, msimuumize tafadhali. Mimi nitawaeleza kila kitu ambacho mtakuwa mnakihitaji. Alizungumza vile Bwana Loksa. Matayo alimfanyia Gosugosu ishara ya kumrejesha yule jamaa kule ambako alikuwa amemtoa. Loksa, nakwambia ukweli kabisa kwamba kama ukithubutu tena kucheza na sisi, basi wenzako wote watauawa mmoja baada ya mwingine. Nataka uniambie nini ulikwenda kufanya China. Na usiniambie kabisa kwamba ulikwenda katika mafunzo ya kijeshi, kwa sababu ufahamu hata chuo kimoja ambacho kinatoa mafunzo ya kijeshi nchini China. Hujui kabisa wewe. Matayo alizungumza bila kwa ukali kweli kweli. Loksa aliendelea kukaa kimya tu mpaka pale Matayo alipoinuka na bastora. Inaonyesha Bwana Loksa huko tayari kabisa kutueleza ukweli. Nitaanza kwanza kuitengua miguu yako kwa risasi moja baada ya nyingine kabla ya hujashuhudia wenzako wote wakiuawa hapa. Nitawaeleza ukweli wote jamani, ule ambao mnautaka. Loksa aliomba vile. Hii ni nafasi ya mwisho kabisa na kupatia Loksa. Alizungumza vile Matayo. Loksa alikuwa kidogo na kisha alianza kuzungumza. Kusema ukweli kabisa, mimi ni wakala wa ujasusi wa China nchini Santo Gomeo. Na huko China ambako nasema nilikwenda, sikuenda kabisa kwenye mafunzo ya kijeshi, bali nilikwenda tu kwa ajili ya kupewa maelekezo ya mkakati maalum. Loksa alikuwa anazungumza vile kisha alinyamaza na kugugumia tu kwa maumivu makali. Tuendelee tafadhali. Ni mkakati gani maalum ambao ulikwenda kuupata huko China? Matayo aliuliza pale swali. Ulikuwa ni mkakati wa kumwondoa kabisa madarakani Rais Kasiri Hamari Kasiri wa Santo Gomeo. Alizungumza pale Bwana Loksa na kisha alinyamaza tena. Endelea kueleza Bwana Loksa tafadhali. Ni kwamba China walikuwa wanataka kumwondoa kabisa Rais Kasiri madarakani, lakini hawakujua kabisa ni namna gani wangeweza kutekeleza mpango huo. Ndipo sasa waliponiita mimi na kunishirikisha, mimi ambaye nilikuwa ni mmoja kati ya watu wa karibu kabisa na Rais Kasiri. Walikuwa wanataka kujua namna gani wangeweza kufanikisha mpango huo wa kumwondoa kabisa Rais Kasiri madarakani. Waliahidi kwamba watanipatia utajiri mkubwa sana kama ningesaidia kufanikisha mpango ule wa mapinduzi kule Santo Gomeo. Lakini Bwana Loksa, Rais Kasiri alikuokota kabisa ukiwa hoya haya hauna hili wala lile. Akakusaidia ukaingia jeshini, akakupandisha vyeo mpaka ukafika Lieutenant General. Kwa nini ulikubali kushiriki mpango wa kumwondoa kabisa madarakani rais ambaye alikusaidia toka wewe umekuwa mwosha magari tu mitaani? Kusema kweli kabisa, nilikubali kushiriki katika ule mpango kwa sababu ya kujilinda mimi mwenyewe, kwa sababu kama endapo ningekataa wangeniua mimi mara baada ya kuijua siri yao. Kwa vile ilikuwa ni kuchagua moja tu, kukubali kuwasaidia kufanya mapinduzi ama kama sitokubali maana akiwa niue, maana tayari nilikuwa nimepata siri kwamba walikuwa wanataka kufanya mapinduzi. Kwa hivyo nilikubali tu ili kusudi kujilinda mimi mwenyewe. Nilivyorudi nyumbani nilianza kuandaa mpango wa mapinduzi. Loksa alizungumza vile kisha alinyamaza tena. Endelea tafadhali. Niliwakusanya baadhi ya wanajeshi tukaandaa mpango wa mapinduzi na kufanikiwa kumwondoa kabisa madarakani Rais Kasiri. Rais Kasiri aliingia madarakani kwa msaada wa watu wa China, kila mtu anajua hilo. Ni kwa nini China hao hao ndio walikuwa wanataka kumwondoa Rais Kasiri madarakani wakati na wao ndio walimsaidia hadi akaingia madarakani vile vile? Kusema kweli kabisa mimi sifahamu chochote kile blaza. Hawakuniambia kabisa sababu ya kwa nini walikuwa wanataka kumwondoa kabisa madarakani Rais Kasiri. Ni kwa nini mapinduzi yalifanyika siku ile na sio siku nyingine? Naomba unieleze ukweli wote Bwana Loksa, kwa ajili ya usalama wako pamoja na wenzako wote pia. Ni kwamba mipango yetu haikuwa ni kufanya mapinduzi siku ile ambayo tulifanya.
Tulipanga kusubiria hadi rais atakapoanza ziara ya kikazi katika moja kati ya mikoa, lakini mipango ilibadilika mara baada ya kupokea maelezo ya kutakiwa kufanya mapinduzi siku ile. Kwa hivyo na mimi nikatoa maelekezo na rais akapinduliwa. Sababu ya kubadilisha ratiba ya siku ya mapinduzi ilikuwa ni ipi? Matayo aliuliza pale swali, lakini Loksa hakujibu. Na kuuliza swali bwana Loksa, nini sababu ya kubadilisha ratiba ya mapinduzi? Nilielekezwa tu kufanya hivyo mara baada ya dharura iliyokuwa imejitokeza. Dharura gani hiyo? Niliambiwa tu kwamba Rais Kasiri alikuwa amekuruhusu kuingia Santo Gomeo wewe, na huku unatakiwa kabisa kuingia chini humo, na ndio maana ikaamriwa yafanyike mapinduzi kwa haraka ili kusudi kukudhibiti wewe usiingie kabisa Santo Gomeo. Ulipoingia Santo Gomeo ulikuta tayari jeshi lilikuwa limeshika nchi na kisha walikamatwa. Walikuambia kwa nini hawakutaka mimi niingie Santo Gomeo? Ngoja jamani niwaeleze ukweli wote kabisa. Mimi najua kila kitu. Sababu kubwa ni Profesa Jamanus Jackson. Mimi ndiye ambaye inatumiwa na shirika la ujasusi la China kufanikisha mipango yao yote nchini Santo Gomeo. Kwa hivyo nilikuwa najua kila kitu kuhusu Profesa Jamanus kwamba yuko nchini Santo Gomeo pia, na ni raia wa China mwenye asili ya Tanzania, na amebobea katika biolojia, lakini pia ni jasusi, na yuko katika idara inaitwa Pentagon ndani ya shirika la ujasusi la Marekani, ambayo majukumu yake ni kufanikisha kazi na mipango ya kundi ambalo linaitwa Pentagon. Neno hili la Pentagon ni kifupisho cha majina ya watu watano ambao ni Peng Li ambaye anatokea China, Nero Scott ambaye anatokea Marekani, Tasifu Fahimu anatokea Falme za Uarabuni, Gordon White anatokea Uingereza na wa mwisho anaitwa Norberto Rocha ambaye anatokea Brazil. Hawa watu wote watano ndio wanajiita watawala wa dunia na wameigawa dunia katika sehemu tano, na bara la Afrika liko chini ya Peng Li, huyu raia wa China. Matayo pamoja na Gosugosu walitazamana tu mara baada ya kusikia maelezo hayo ya Bwana Loksa. Humjinga nafahamu mambo mengi sana huyo alizungumza pale Bwana Mpapi Gosugosu. Kwa sasa Bwana Loksa, shirika la ujasusi la China ndilo lililopanga mpango wa mapinduzi ya Santo Gomeo, si ndio? Ndio, ni hivyo. Na kama wewe ni sehemu yao, lazima utakuwa unafahamu sababu pia. Tuambie nini hasa sababu ya kufanya mapinduzi yale huko nchini Santo Gomeo? Kusema kweli na maelezo marefu kidogo jamani. Tueleze tu, wala usijali, kila kitu tueleze. Hata kama itachukua siku tatu nzima, sisi tuko hapa tumesimama tunakusikiliza. Ni kwamba serikali ya China iko katika mgogoro na kundi la Pentagon. Mgogoro huo uliibuka mara baada ya Pentagon kuanza kuingilia mambo ya ndani kabisa ya China. Na kubwa lililoleta msuguano ni kuhusu uwekezaji katika bara la Afrika. Pentagon kwa kupitia mkuu wao ambaye ni raia wa China Peng Li, walikuwa wanaitaka serikali ya China kupunguza kuwekeza barani Afrika, na wakaelekeza kwamba kila China inapotaka kuwekeza sehemu yoyote barani Afrika, basi Peng Li ajulishwe kwanza ndio atoe idhini, kwa sababu ndiyo ambaye amekabidhiwa bara la Afrika. Kwa sasa hii iliwaudhi sana watawala wa China, wakavunja kabisa mahusiano na watu wao wa Pentagon. Na kitendo hicho cha kukata kabisa mashirikiano na Pentagon kiliingiza nchi ya China katika mgogoro mkubwa sana na Pentagon, ambao walitaka kuiadhibu nchi ya China kwa kushusha uchumi wa taifa hilo. Hapo ndipo sasa ulipoibuka mzozo wa kibiashara baina ya Marekani pamoja na China. Mzozo huo ulitengenezwa na Pentagon kwa lengo la kuiporomosha kabisa China kiuchumi, kwa sababu wamekuwa ni jeuri kwa Pentagon. Bado hakuna uthibitisho, lakini nasema kwamba hata ugonjwa wa COVID-19 kuanzia nchini China ulikuwa ni mpango wa Pentagon ili kusudi kushusha kabisa uchumi wa China. Hata hivyo, mpango huo haukuweza kabisa kufanikiwa kwa sababu China ilifanikiwa kudhibiti ugonjwa huo na uchumi wake haukuteketea, na badala yake ugonjwa ukasambaa kwenda duniani kote. Alikuwa anazungumza pale Bwana Loksa. Alinyamaza kidogo alafu aliendelea. Mgogoro wa uchumi kati ya China pamoja na Marekani umechukua sura mpya kabisa mara baada ya kuibuka ugonjwa wa COVID-19 ambao kimsingi ndiko ulikoanzia nchini China na ukasambaa duniani kote. Kwa sasa nchi mbalimbali duniani zinaendelea tu kuitafuta chanjo ya kukabiliana na aina zote za virusi vya korona, kwa sababu mpaka sasa katika chanjo zote ambazo zimepatikana hakuna hata chanjo moja yenye uwezo wa kukabiliana na aina zote za virusi vya korona.
Kwa hivyo shirika la afya duniani waliamua kuunda timu ya siri kabisa ya mabingwa wa masuala ya virusi ya watu 8 kutoka sehemu mbalimbali za dunia, na wakaipatia jukumu ya kufanya utafiti wa chanjo itakayokuwa na uwezo wa kukabiliana na aina zote za virusi vya korona. Na katika timu hiyo alikuwepo Profesa Jemanus Jackson kutoka nchini China. Mabingwa hao ni kweli kabisa walifanya utafiti na walifanikiwa kuipata chanjo iliyokuwa na uwezo wa kukabiliana na aina zote za virusi vya korona ambayo waliipatia jina la Amazon. Pentagon nao walipata taarifa mapema kuhusu kupatikana kwa chanjo hiyo kupitia kwa Profesa Jemanus kwa sababu alikuwa ni mtu wao. Kwa hivyo walianza mikakati ya kuipata hiyo chanjo wao wenyewe kama Pentagon, na sio waipate shirika la afya duniani ambao ndio walikuwa wamewatuma hao wataalamu. Lakini kitu kimoja ambacho Pentagon wao hawakuwa wanajua ni kwamba ni kweli kabisa Profesa Jemanus alikuwa ni mtu wao, lakini pia alikuwa anashirikiana na shirika la ujasusi la China. Kwa hivyo mpango wa Pentagon kuipata chanjo hiyo ya Amazon ulifahamika mapema kabisa na majasusi wa China, nao wakaamua kuandaa mpango wao pia. Loksa alinyamaza kidogo mara baada ya kutoa maelezo hayo marefu, na kisha mara baada ya muda akaendelea. Ajali ya ndege iliyowaua wataalamu wote na kumwacha Profesa Jemanus peke yake ilitengenezwa na watu wa China. Mara baada ya ajali hiyo sasa Profesa Jemanus alichukuliwa na kupelekwa nchini China na sio Afrika Kusini kama ambavyo nyinyi wote mnajua, na kuacha Pentagon wakiwa katika maswali mengi wasiamini kabisa kile ambacho kimetokea. Hapa China sasa walicheza mchezo ambao Pentagon walishindwa kabisa kujua. Lux alizungumza vile tena na kisha alinyamaza kabla ya kuendelea tena. Mara baada ya ajali kutokea, uchunguzi ulifanyika na ikagundulika kwamba Profesa Jemanus Jackson hakuwa amefariki dunia katika ile ajali. Kwa hivyo sasa Pentagon walianza kumtafuta Profesa Jemanus Jackson, na baadaye iligundulika kwamba alikuwa amejificha katika ubalozi wa China huko Afrika Kusini. Sasa bila shaka mnajiuliza, ikawaje basi Profesa Jemanus akaibukia Afrika Kusini? Jibu ni kwamba mpango wa watu wa China ulikuwa ni kuwahadaa kabisa Pentagon. Kwa hivyo walimtafuta mtu aliyekuwa anafanana kabisa kwa kiasi kikubwa na Profesa Jemanus Jackson, alafu akamfanyia upasuaji wa plastiki na kumfanya awe na sura ile ile kama ya Profesa Jemanus Jackson. Walichukua ile chanjo ya Amazon halisi na kisha kuweka chanjo ya Amazon bandia ambayo ndio walitengeneza wao watu wa China. Mara baada ya ajali sasa Profesa Jemanus bandia alikwenda kuonana na mtu ambaye anaitwa Antonio Picapo, ambaye ni rafiki wa karibu kabisa na Profesa Jemanus Jackson halisi. Antonio Picapo ni kiongozi wa genge la kuuza dawa za kulevya. Huyo naye hakuweza kabisa kuhisi chochote kama mtu yule ambaye alikuwa amempokea hakuwa ni yule rafiki yake Profesa Jemanus Jackson halisi, bali alikuwa ni bandia. Hilo hakuweza kabisa kujua. Yote ni kutokana na kwamba hawa Wachina walifanya upasuaji na kumfananisha kabisa mtu mwingine na Profesa Jackson. Alimpokea na kisha kumsaidia kusafiri mpaka Afrika Kusini. Profesa Jemanus Jackson bandia aliacha chanjo bandia kwa Antonio Picapo na akamwambia kwamba aitunze mpaka atakaporudi kuichukua mwenyewe. Alikuwa anazungumza pale Bwana Loksa. Matayo alitokwa na macho ya mshangao kwa kile ambacho alikuwa anaelezwa na Bwana Loksa. Loksa aliendelea tu kuzungumza. Profesa Jemanus bandia alifika katika ubalozi wa China. Akiwa pale alikutana na mtu anaitwa Jacob di Milani, rafiki wa Profesa Jemanus Jackson, ambaye naye Bwana Jacob alishindwa kabisa kugundua kwamba huyu hakuwa ni Profesa Jackson halisi bali alikuwa ni bandia. Naye hakushindwa kabisa kugundua. Jacob di Milani ndiye ambaye alivujisha siri kwa CIA wa Marekani kwamba Profesa Jemanus alikuwa katika ubalozi wa China nchini Afrika Kusini. Na kwa kuwa Pentagon wanao watu wao ndani ya CIA, basi waliweza kuipata taarifa hiyo na mikakati ya kumpata Profesa Jemanus ikaanza mara moja, bila kujua kwamba huyu ambaye walikuwa wanapewa taarifa zake kwamba yuko Afrika Kusini alikuwa ni Profesa Jemanus bandia na sio halisi. Akiwa Afrika Kusini sasa, Profesa Jemanus bandia aliwasiliana na rais wa Tanzania, akamwambia kwamba anazo nyaraka ambazo ziko na mipango mbalimbali ya mataifa makubwa dhidi ya Tanzania, na kumtaka rais amtume mtu kwenda Afrika Kusini kuzichukua hizo nyaraka. Ule ulikuwa ni mpango maalum kabisa wa China ili kusudi kuzidi kuwahadaa Pentagon. China walikuwa wanajua kabisa kwamba Pentagon wana watu wao miongoni mwa watu wa karibu kabisa na rais wa Tanzania. Kwa hivyo taarifa hiyo ya kwamba kuna nyaraka nyeti zinazohusu mipango ya mataifa makubwa dhidi ya Tanzania Lazima zingewafikia Pentagon na wasingekubali kabisa nyaraka hizo zimfikie rais wa Tanzania. Hapo ndipo sasa ulipotumwa wewe Matayo kwenda Afrika Kusini kufuata hizo nyaraka kwa Profesa Jebanus Jackson, bila kujua kwamba nyaraka zilikuwa ni feki. Hata huyo Profesa Jebanus Jackson mwenyewe alikuwa ni feki vile vile. China walikuwa wamefanya udanganyifu mkubwa kuwahada hao Pentagon wake. China walikuwa wamefanya ujanja mkubwa sana kuwadanganya Pentagon ili wajue kwamba ni kweli Profesa Jebanus Jackson mara baada ya kupona kwenye ajali ndio alikuwa Afrika Kusini. Bwana, maelezo ya Loksa yalikuwa ni mengi kidogo. Wacha tuendelee nayo katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 13, msimu wa 4 wa mpango maalum.